Uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake. Bye bye kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana asifiwe. Karibu tena katika kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Dr. Olivia. Leo nataka nikueleze kitu kidogo sana ambacho kitainua imani yako, kitabariki maisha yako, kitakutoa katika kufikiri kwa hali ya chini na kukupeleka katika level nyingine ya utukufu. Kukataliwa. Je, uliwahi kukataliwa? Unakataliwa? Watu wanakukataa? Je, we unawakataa watu? Kuna ahadi ya kimungu kwa habari ya kuamini. Ili usikataliwe, unatakiwa kuamini ya kwamba Mungu anaweza. Yesu alikataliwa na watu waliokuwa wana elimu, waliokuwa wana nguvu. Wenye nguvu wanaweza wakakukataa wewe kwa sababu ya lile kusudi la Mungu katika maisha yako. Kila aliyeletwa katika ulimwengu huu analo kusudi. Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu akatawale. Uko hapa ili utawale. Je, unakataliwa katika eneo unalofanya kazi? Asubuhi ya leo nazungumza na mtu ambaye yuko kwenye ofisi ambayo watu wanamuinukia kila itwapo leo. Ninayo habari njema kwako kupitia neno la Mungu. Nazungumza na mtoto ambaye familia wazazi walikufa, unaishi kwenye nyumba ya mtu, lakini ni manyanyaso, ni mateso, ni kuonewa. Nazungumza na mtu ambaye unatumika mahali fulani, lakini ni visa, vituko, kuonekana ufai. Unaweza kuonekana ufai machoni pa wanadamu, lakini mbele za Mungu wewe ni kitu kikubwa cha thamani. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona kukataliwa, unaona kutupwa, unaona kuachwa. Ninayo habari njema leo. Mungu alimtuma Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alikataliwa na Mafarisayo, alikataliwa na wenye nguvu na wenye fedha, alikataliwa na wenye imani. Je, unakataliwa kwa ajili ya imani? Unakataliwa kwa ajili ya utajiri? Unakataliwa kwa ajili ya uzuri? Unakataliwa kwa ajili ya baraka ambazo Mungu ameweka katika maisha yako? Unakataliwa kwa ajili ya ufanisi? Asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako. Mungu anaondoa roho ya kukataliwa. Mungu anaondoa roho ya kuachwa, ya kutupwa, ya kudhalilishwa, ya kuonekana dhaifu. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia. Sisi tunajua ya kuwa tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutuita sisi ndugu na kuita wewe ndugu. Usistaajabu ulimwengu ukikuchukia. Yaani iwe kwako ni kitu cha kawaida. Mungu anapoingia ndani yako, wewe ambaye unanitazama, ambaye umemwamini Yesu, tambua kukataliwa kutakuja. Tambua kuonekana ufai kutakuja. Tambua kuonekana dhaifu kutakuja. Lakini iko ahadi ya Mungu. Sisi tumeshapita kutoka katika mauti ya kimwili na tuna mahali tunaelekea. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Ili usikataliwe, mkubali Mungu katika maisha yako. Ili usikataliwe, tambua ya kwamba kuna ahadi nyingi za ushindi kupitia Mungu.
Biblia inasema kwa wewe ambaye unakataliwa kwenye mahusiano, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nazungumza na mtu ambaye mawifi wamekuinukia, wako wamekuinukia, mume anakuinukia, mke anakunyanyasa kwa sababu kipato chako ni kidogo. Hiyo ni hali ya kukataliwa. Lakini iko ahadi ya kwamba hata kama ulimwengu utatuchukia, tusistaajabu. Haleluya! Usistaajabu, usishangae watu kukukataa. Ni kwa sababu ya ile nyota yako ya baraka, ni kwa sababu ya ile nyota yako ya kuinuliwa, ni kwa sababu ya ile nyota na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ni ahadi ya Mungu sisi tuwe na amani. Biblia inasema kwenye Mathayo 19:6, hata wamekuwa wawili, si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyewaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. We ambaye umeoa, umeolewa, hakuna mtu anayeweza kukutenganisha na hizo roho za kukataliwa zinazokusababisha, zinazokuletea vita katika maisha yako ya mahusiano. We binti ambaye unakaa kwa watu, unafanya kazi za ndani, unanyanyaswa, unakataliwa, usistaajabu. Hata kama ulimwengu utakuchukia, jua iko neema ya Mungu ambayo haiwezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. We ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya kazi nyingine, tambua ya kwamba iko neema, uko upendeleo. Roho ya kukataliwa imesababisha watu wengi wamekufa. Roho ya kukataliwa imepeleka watu wengi jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 53:4 nasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza 2:4, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na la heshima. Yesu alikataliwa, Yesu alionekana dhaifu, Yesu alionekana kitu kisichofaa. Wewe unayenitazama asubuhi ya leo, mbele za wanadamu unaonekana dhaifu, unaonekana mlevi, wanakutesa kwa sababu ya addiction iliyoko kwenye maisha yako. Roho ya uasherati, uzinzi, umalaya imekukamata, watu wanakukataa. Nataka nikwambie, muendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, lakini kwa Mungu ni teule. Tunaye Yesu ambaye ana nguvu ya kukomesha nguvu ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo habari njema kwako wewe ambaye unateswa na roho ya kukataliwa. Isaya 49:15 anasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako. Mungu hawezi kukusahau wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo. Umekataliwa, nataka nikwambie mbele za Mungu wewe ni kama mtoto wa Mungu ambaye unanyonya. Bwana hawezi kukusahau, Bwana hawezi kukuacha. Wanadamu wanaweza kukuacha, wanadamu wanaweza kukukataa, wanadamu wanaweza kukuona hauwezi, lakini Mungu hawezi kukukataa wewe. Kataa na wewe ndani yako kujiambia mimi nimekataliwa. Kataa ndani yako kujiambia kwamba mimi sifai. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mfano tena kwenye Isaya 66:13, mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyofariji nyinyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Haleluya. Hakika Yesu peke yake ndiye anaweza kukufariji. Nasema Yesu akufariji asubuhi ya leo. Nasema Yesu aondoe roho ya kukataliwa asubuhi ya leo. Nasema wapuuze wale wanaokukataa, kwa sababu yuko mmoja aliyekufia msalabani, yuko mmoja anayekupenda, anayekuwazia mema, yuko mmoja ambaye hatakuacha, hatakupungukia. Roho ya kukataliwa inasababisha mauti. Roho ya kukataliwa inasababisha kuchukua maamuzi mabaya. Roho ya kukataliwa inasababisha watu kutengana na Mungu. Ninakuombea wewe unayetazama kipindi hiki asubuhi ya leo, neema ya Mungu, uwepo wa Mungu, baraka za Mungu zikufunike na zikuondolee na roho ya kukataliwa. Naongea na mtu ambaye kwenye familia yako kuna mgogoro mkubwa sana unaendelea. Kaka, dada, mjomba, shangazi, baba, mama hawaongei. Amani irejee leo. Natamka amani irejee leo. Natamka amani irejee leo. We ambaye kila kazi unayoishika inavurugika, hiyo ni roho ya kukataliwa. We ambaye kila unapo apply unachukua vyeti vyako, una apply kazi mahali fulani, wanachukua wanatupa kwenye dustbin. Natamka ushindi katika maisha yako asubuhi ya leo. Natamka kibali na upendeleo katika maisha yako asubuhi ya leo. Chochote ambacho roho ya kukataliwa, Yesu Kristo mwenyewe, jiwe lililo kuu, mtu mkuu, Jina kubwa, jina linalobadilisha, jina linalookoa, alikataliwa. Usiogope mwana wa Mungu, usikate tamaa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Petro wa kwanza 6:7 anasema ya kwamba twaudhiwa, Wakorinto wa pili 4:9 na 11 anasema twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi. Siku zote twachukiwa katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Unaweza ukawa umekataliwa mpaka sasa una presha, una vidonda vya tumbo, una magonjwa ambayo yametokana na huzuni ya muda mrefu. Nataka nikwambie Yesu anakupenda. Nataka nikwambie yeye mwenyewe alinyanyaswa, aliitwa nabii wa uongo, mpaka leo kuna watu hawamwamini. Hata kama unatupwa chini, hautoangamia. Hata kama watu wanaharibu biashara yako, wamekufilisi, wamekudhulumu, hiyo roho ya kukataliwa ninakuombea ikuachie asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 10:39 anasema, lakini sisi hatumo mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Unaamini Yesu anaweza kukutoa katika roho ya kukataliwa? Pokea kibali. Unaamini Yesu anaweza kukuondoa katika mateso na mahangaiko na roho za kuachwa na kutupa na kuonewa? Pokea neema ya Mungu. Asubuhi ya leo nitaka kusema na wewe kwa habari ya kukataliwa. Wewe ambaye umekataliwa, ili usikataliwe, muamini Mungu, mpende Mungu, wapende watu na uwaheshimu, fanya kazi kwa bidii, alafu usikumbuke mambo mabaya ya zamani. Naomba kila nguvu iliyoachiliwa kukumbuka taarifa mbaya na mambo mabaya iondoke kwako. Nataka niombe na mtu ambaye anasema, mtumishi wa Mungu, kila ninachokifanya mimi ni kukataliwa, kila mahali ninapoenda mimi sikubaliki. Nataka nikwambie Yesu Kristo alikataliwa, lakini yeye alikuwa ni Mungu mkuu. Malkia Esther alipata kibali kwa mfalme. Naomba upate kibali asubuhi ya leo. Baba Mungu, nakushukuru. Ninaamuru roho ya kukataliwa, ninaamuru roho ya kuachwa, ninaamuru roho ya kutupwa, ninaamuru roho ya kudharaulika, kuonekana hana chochote anachokifanya. Hiyo nguvu iondoke katika maisha yako, upate kibali. Hiyo nguvu ya kukataliwa iondoke katika maisha yako. Hiyo nguvu iliyoachiliwa na kuondoa kibali na upenyo katika maisha yako iondoke katika jina la Yesu. Kila mamlaka ya adui inayofanya kazi katika maisha yako, toka, achia mwili huo, toka, achia maisha yake, toka katika ofisi yake, toka katika biashara yake. Roho ya mafarakano, roho ya kukataliwa, ondoka kwa jina la Yesu. Natamka kibali na upendeleo asubuhi ya leo. Endelea kufuatilia kipindi hiki na Mungu akubariki. Na unaweza kuchangia kipindi hiki kupatana na namba zilizoko hapo chini. Tuma sadaka yako, roho ya kukataliwa inaondoka. Tuma sadaka yako, injili inapohubiriwa Bwana anaponya moyo wako na wewe. Shalom, shalom.
Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chibuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.